Wajumbe wa Mlima Kenya wakaambia Mheshimiwa Uhuru, sisi tunakusupport until retirement, lakini tuachie nafasi sisi tuchague ule rais mwenye tunataka. Na Bishop ndio nimelete hapa rais ule jamii ya Wakikuyu watamuadmire, anaitwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hii ndio product itauza huko. Ile ingine yote si kwa ubaya, wamejaribu lakini haiwezekani. Na ukitaka kuzaa msichana, mtoto kijana, kwa kimila yetu Waluhya, umejaribu unazaa mtoto msichana, unajaribu tena unazaa mtoto msichana, unaambia mama chenjali rango ndio tuzae mtoto kijana. Sasa tulijaribu na Raila tukaanguka, sisi tulikuwa na Musalia akiwa running mate wake, tumejaribu tena akaanguka. Sasa si tubadilishe tu kidogo na mtaona matunda, Musalia ataingia kama rais. Bantu ni Bantu, mimi nimeoa Mkikuyu huku, mbona nyinyi msichukue kama sisi Musalia, mpatie kura zenyu zote awe president, a replace Uhuru. Na Musalia akija kunywa chai hapa kwa Uhuru, anakuja kuhubiri kwa hii kanisa. Uhusiano iwe ya amani, chama ni amani na uchumi bora. Mimi naomba jamii ya Kikuyu, nyinyi ni wenzetu, kwa roho safi, mtoto wa pasta, niko chini naomba, na mimi nimeona hii maombi yangu inaenda mbinguni, kwa sababu Gavana Nyoro tumekuwa Nyeri na Gavana Nyeri. Gavana Nyeri akamwambia Mheshimiwa Musalia, wewe ni msafi kabisa kama pamba, you are not corrupt, wewe si mtu ya matusi Musalia, wewe ni mtu ya kufocus. Nini nitafanyia mwananchi ili ainuke? Hawa Wakikuyu ni biashara tu, hakuna kazi ingine. Fungulia hao biashara, punguza ushuru. So Nyeri tukakuwa sawa sawa. Gavana akasema read body language. Tumeenda Nyahururu kule Nyandarua County, tukakaribishwa na Gavana Kimemia, akaambia Musalia, wewe naona wewe uko safi, hauna corruption, hauna scandal, wewe si mtu ya kutusi watu, sisi tutakusupport. Tumetoka huko tumeenda Nakuru County, Gavana Nakuru akatukaribisha vizuri sana. Na wewe ni mzuri, wewe si mtu ya kutusi watu, wewe ni mweusi kama pamba, tutakusaidia wewe gavana. Mweupe kabisa kama pamba. Mimi nauliza Gavana Nyoro, wewe ni gavana wa president, na kuuliza wewe ukija hapa elekeza wakina Kuria wasipotee barabara, wakuje wa support Mheshimiwa Musalia awe rais wa Jamhuri ya Kenya. We are facing a transition election where a president is going to retire. We want to safeguard President Uhuru. Hatutaki maneno yale inatendeka South Africa. Retired president anapelekwa kotini. Hapana. Rais lazima aheshimiwe. Uhuru akisha retire akae kwa amani hapa Kiambu, afanye biashara yake polepole, aje kwa kanisa aombe hapa. If you put a wrong president, he will revenge against Uhuru. The only clean man who will not revenge against Uhuru is Musalia Mudavadi, na watafanya kazi pamoja.